24 Februari 22, Askofu Raphael Mackenzie, Shehe Ramadhani Idi, tumetia saini zetu kopi kwa maaskofu na mashehe Tanzania. Mimi naomba niwaambie sasa, huu waraka ni wa uongo. Hakuna kiongozi yeyote wa dini, iwe Muislamu au Mkristo au mpagani, aliyekaa akadiscuss ujinga kama huu.
Kweli kabisa.
Mimi ni talamu sana wasaidizi wa rais, na walaumu sana sana, na walaumu sana wasaidizi wa rais na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na walaumu sana. Mambo haya tumewaambia mapema, baada ya Mungu kutufunulia mambo kama haya, tukawafuata viongozi wa Chama cha Mapinduzi na tukawaeleza mipango iliyopangwa ili kuichafua serikali, kumchafua rais, lakini viongozi wa Chama cha Mapinduzi walitukimbia, wakasema sawa, lakini jambo hili hawakulifanyia kazi. Tukaandika barua ya kumwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini wenyewe bado tumeandika, imepotezewa. Kuna mambo yanafanywa na baadhi ya viongozi wa dini waliojichomeka, sababu kiongozi wa dini anayemtumikia Mungu hawezi kuongea upumbavu kama huu.
Kabisa kweli.
Hakuna shehe, hakuna imamu, hakuna ustazi, hakuna maulamaa waliosimama kuandika huu. Hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti wala muumini aliyekaa kikao hiki. Kuna ukumbi gani hapa Tanzania wa kuingiza watu 37,000?
Hakuna.
Uwanja kwa Mkapa unaingiza watu ngapi?
60,000.
60,000. Sasa ina maana 60,000, huyu 37,000. Huo ukumbi kwa sehemu gani watu 37?
Hakuna ukumbi huo. Haupo.
Hii ni ya uongo. Alafu hapa chini amejichanganya. Hapa ameanza 37,000, hapa chini akasema 31. Huu waraka umelenga kulichafua kanisa na watumishi wake. Nataka niambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mchungaji wa taifa, nabii, niko na watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta, wanamtumikia Mungu kwa roho na kweli. Sisi hatuna uadui na serikali.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Mm, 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 mm.
Tunampenda rais, serikali yake pamoja na Zanzibar yote. Hakuna kitu kama hii. Lakini wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi, baadhi yenu mnajua tuliwafuata na tukawaeleza mambo kama ni viongozi wakubwa sana, mkatuona wajinga. Kuna wakati mtakumbuka shuka kukiwa umeshapambazuka. Haya mambo si ya kupuuziwa.
Kweli.
Haya mambo si ya kupuuza. Haya mambo yamelenga kuharibu amani ya nchi.
Kabisa.
Wananchi gani wamelalamika? Na mambo kama haya yameendelea kuchafua kanisa.
Mm, mm.
Leo huyu anasema viongozi wa dini tumekutana mambo kama haya. Lakini pia hapo hapo ukiangalia viongozi wa dini wamekuwa wakijihusisha sana na mambo ya kisiasa baadhi yao. Na kuna watu wanajiingiza kabisa kwenye makanisa kujifanya watumishi wa Mungu ili lengo tu watugombanishe na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ametupa amri tutii na kuheshimu mamlaka.
Kabisa.
Kweli. Labda mimi niongezee kitu hapo.
Na pale Arusha, pale Moshi, pia nimeona tena viongozi wa kanisa CWTAG na shehe mkuu wa Moshi si Kilimanjaro, naye tena anamwambia nani? Anamwambia na yule meya kwamba naye anadhamini ushoga. Sasa anadhamini ushoga, kama ni meya anadhamini ushoga, simwache na serikali yake ipambane naye.
Kabisa.
Nimeona pia hiyo, tumeona pale Moshi pale.
Mm.
Gazeti limetoka juzi ile, tumeona gazeti limeandika habari kwamba meya wa Moshi Moshi kwamba anafadhili ushoga.
Mbaya sana.
Wakatuma zile clip. Sasa clip hatuoni meya akifadhili ushoga. Jamani, haina maana ya kuingiza mambo ya siasa kwenye makanisa yetu.
Kabisa, tunayakataa kwa jina la Yesu.
Mbaya sana, mbaya sana.
Tunakataa hiyo roho. Viongozi wa dini ni waombe sana, msiingie kwenye mambo ya kisiasa. Wachungaji, mitume na Mashehe, leo tayari hapa tunasingiziwa kwamba tumekaa kikao cha kuikataa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu. Hapana, sio mwana jamani, sisi hatujalizia hili jambo, hatujakaa, tunaviagiza, hatuviombi, tunaviagiza vyombo vya usalama, hatuviombi, tunaviagiza vyombo vya ulinzi na usalama hili jambo lishughulikie.
Hatukubali. Yes. Ndio. Ndio. Kabisa.
Wanaosambaza hizi nyaraka wawatafute, wawahoji. Hatuviombi, tunarudia, hatuviombi vyombo vya ulinzi na usalama. Sisi ni viongozi wa dini, tunaitaka amani ya nchi tuendelee. Hatuviombi. Kwenye ulimwengu wa leo tuna mamlaka ya kuagiza. Msivifumbie macho hawa viongozi wa dini hao wanaosambaza hizi. Umeelewa hizi? Nimeshangaa sana mtumishi wa Mungu. Watu wanasema kwamba vitu ajabu ajabu. Hadi hii hali imeshakuwepo ya kuwachafua watumishi wa Mungu. Nimeona magazeti, viongozi wengine wa dini wameingia pale Moshi, shehe mkuu pale Moshi, mkoa wa Kilimanjaro na kanisa la TAG na lenyewe pale limesimama pale, wanasema huyu shehe, huyu nani, huyu meya anafadhili ushoga. Sasa ukiangaza kilipu hakuna, sababu ule mkutano tulioangalia kwenye vyombo vya habari tumeona kwamba wameingia nini? Tumeona kwamba pale ni sherehe ambayo ina wazazi na watu mbalimbali. Lakini sasa wao wamemwangalia mtu mmoja ambaye kavaa hereni. Kavaa hereni si mwanamume mmoja, nimeona pale kavaa hereni. Basi ndo akasema maneno kama yale. Sio jambo la busara hili. Na isitoshe mtumishi wa Mungu, wana ndugu zangu wana habari. Hii hapo tunachafuliwa sisi. Na ukiangalia vile vile kuna wengine hapa tumeona. Ndio.
Hii inatulenga sisi. Labda.
Kwa mfano, huu ni utaratibu wa kuchafua watu. Tumeona pia kuna sakata la mheshimiwa nani Mwamposa.
Ndio.
Wanasema Mwamposa sasa amefanya nini nini, si umeona wenyewe. Na hiyo ukiangalia hapa kuna tumeona nyaraka zimesambazwa kwenye mtandao na baadhi ya watu wakionyesha watu ambao waliohusika kumchafua Mwamposa kwa kutengeneza clip. Si umeona kwamba huyu ndiye anayesambaza hizi habari. Umeona? Si ya kuna mtu anadai fedha, anasema yeye anatokea kwa Mange Kimambi, anaomba apewe milioni 200 mara kwanza ili asichafuliwe, asimchafue Mwamposa. Umeona, kwa sababu kuna mtu ambaye alijifanya ndio Mwamposa. Umeona? Alijifanya nani? Kuna mtu ambaye amejifanya kama nani? Kama baada ya kuna habari, ni mwandishi wa habari wa KTC sijui Kenya, KTC. Umeona? Kajifanya kama nani? Kama Mwamposa ili apate nini? Apate habari. Sasa zile habari sasa wakawa na chat na mwenye namba hizi. Kwa hiyo baadaye hizi wenye namba hizi ndio wana chat sasa na huyu Mwamposa feki kutaka kujua hii issue ni nini. Umeona sasa, kana dai hela, apewe fedha, kuna milioni 200, baadaye kama milioni 20, kaja milioni 4, apewe ili asimchafue. Umeona jamani? Kwa kumbe jambo la Mwamposa lenyewe liko kimaslahi. Na maana kitu ambacho limetengenezwa ili kufanyaje, kumkashifu nani? Mtumishi wa Mungu. Nami nisema kwamba tutawalinda watumishi wa Mungu kwa kila namna. Na tuwaambie wananchi, waheshimuni viongozi wa dini.
Kabisa.
Msikubali kutumika. Yaani ukimchafua mtumishi wa Mungu unahitaji madhara. Angalia huyu anataka milioni 200 ili Mwamposa yani wanaandaa vitu. Hizi hapa documents tumeonyeshwa nyingi tu. Hizi hapa namba za watu wanaotaka hizo fedha. Umeona? Ni watendaji ndani ya ile ofisi. Umeona? Wanahitaji wa pesa milioni za fedha ili asimchafue Mwamposa. Lakini vile vile wengine wamejipanga kumchafua kwa Musa. Umeona? Tunaona hizi habari. Ni waombe wa Tanzania. Narudia tena. Ni waombe wa Tanzania tujiepushe na tabia hizi za kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna laana. Mtumishi wa Mungu, hebu sema.